Alhikmatu min sunnati alibtila min Allah tabaraka wa taala. Hikma ya Allah azza wa jalla kutuletea sisi wanadamu waja, kutuletea sunna ya ibtila, sunna ya kupewa mtihani, nyuma yake kuna hikma ya mambo gani? Tukitizama Qur'an na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya wanazuoni, hikma zifuatazo zinajitokeza kwamba ndiyo hikma nyuma ya Allah azza wa jalla kumletea mja wake au kumteremshia mja wake mtihani. Hikma ya kwanza ni tahqiqu wa idharu al-ubudiyya lillahi tabaraka wa taala. Hikma ya kwanza ya mja kupewa mtihani, mja kufikiwa na misiba, mja kupata misukosuko mbalimbali ya maisha. Hikma yake ya kwanza kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni idhar wa tahqiq al-ubudiyyati lillahi tabaraka wa ta'ala, ni kudhihirisha kutoka kwa yule mja na kuonesha uhakika wa uja wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ni mja. Hii ndio hikma ya kwanza, kwamba Allah azza wa jalla ataka kudhihirisha ya kwamba kila mmoja wetu ni mja wake yeye Allah azza wa jalla aliyemuumba, na ndio maana tunaletewa misukosuko mbalimbali na mitihani ya kila aina na balaa za kila sampuli, zingine za khairi kulingana na vile sisi tunavyoona, na zingine ni za shari kulingana na sisi tunavyofahamu. Maana mitihani hii na ibtila inakuwa kwa khairi na kwa shari, kama alivyosema Allah azza wa jalla, wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Kwa hiyo hikma ya kwanza, ikhwatal iman, ni kudhihirisha uja wa kiumbe, kwamba kiumbe huyu ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ubudia ni moja katika malengo makuu ya Allah azza wa jalla kuumba viumbe vyake, ni kwa sababu ya kupatikaniwa kwa ubudia, ni kwa sababu ya kwamba mja arudi kufahamu kwamba yeye ni mja wa Allah azza wa jalla, ameumbwa, na ndani ya ubudia hiyo kuna unyenyekevu wa kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu. Ndipo hapa ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Qur'ani kwa mfano, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah. Hii ndio hikma ya kwanza. Ikitokea balaa, yakija misukosuko, ikija kwa mja, misiba ikiteremka kwa waja ya aina mbalimbali, basi watu hugawanyika katika grupu na sampuli mbili. Aina ya kwanza ya watu wanapofikwa na mitihani ya Allah azza wa jalla na misukosuko, ni wale ambao man ya'budu Allah ala harfin, ni yule ambaye kumwabudu kwake Allah azza wa jalla, ubudia yake kwa Allah azza wa jalla na unyenyekevu ni ule ambao upo katika shaka, huwa unaregarega, haupo imara wala haujasimama katika maadili ya udhabiti. Kwa hivyo yeye mja huyo ni kwamba yupo katikati, anaregarega, ala harfin ay ala shakkin, ala irtiyab. Fa in asabahu khair, mja huyo akifikwa na khairi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mambo mazuri, itma'anna bihi, roho yake hutulia kwa khairi ile, nafsi yake inapumbazika kwa ile khairi aliyoteremshiwa na Allah azza wa jalla, na huwa na raha. Lakini mja huyo huyo, wa in asabathu fitnatun, akilipatwa na misukosuko na fitna, mambo ya shari na balaa, inqalaba ala wajhihi, hugeuka upande wa pili, hugeuka upande wa pili, akawa hamtambui wala hamjui tena Allah subhanahu wa ta'ala, Yule yule ambaye jana ndiye aliyemneemesha kwa ile khairi aliyokuwa nayo, lakini leo kwa sababu mja huyu amefikwa na misukosuko na mitihani, sasa amegeuka, inakuwa Allah subhanahu jalla jalalu hamtambui tena. Huenda akaritadi, huenda akaingia katika mambo ya ushirikina, huenda akasema maneno yasiyofaa, maneno ambayo yanaweza kumtia katika kufru, maneno ambayo yaweza kumharibia imani, maneno ambayo yanaweza kumtilia dosari katika tauhidi yake. Na mja huyo akifikia hapo, khasira dunya wal akhirah, atakuwa amepata khasara ya dunia na khasara ya akhirah.